Naam.
Previously on the Bible.
Ninakusalimu katika jina la Yesu aliye hai.
In the beginning.
Basi ninakupeleka katika episodi ya tatu ya picha kali kabisa nzuri ya The Bible. Picha nzuri sana hii hapa.
And eight.
Yes sir. Haya tu ni matukio ambayo tuliyokwisha kuyaona katika episodi zilizokwisha kupita. Kama hujayaona kisha unazitafuta episodi zilizokwisha kupita, utaelewa vizuri, alafu twende sawa. Season inakwenda kwa jina la The Bible, ikiwa ni episodi ya tatu. Kumbuka nimepata nguvu kubwa sana kwa mtu mkubwa sana wa kweli. Wewe ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, unataka video yako, unawaza nani ya kushoot, mtafute director IP Magela kwa namba 0758130183. Lakini pia wewe unataka matukio yako iende vizuri, una matukio yoyote, una sherehe, una kila kitu kabisa, mambo yanakuwa vizuri, watafute Manota Sound kwa mziki safi, lakini mambo pia safi. Lakini bila kusahau watu wangu wa pande zile za kama tuko pamoja sana. Ukitaka movie kali kama hizi kuzipata, yes, kama Shinyanga, nenda tu kwa Manota Video Library au Manota Sound, mambo yanakuwa safi kabisa. Unapata movie zote kali kwa bei ya jumla na rejareja, lakini pia unapata sound safi kwa namba 0742058829. Wamenishika mkono, lakini bila kusahau Heaven FM Radio. Jinsi ya kusikiliza, nenda pale kwenye Google, andika Heaven FM Radio alafu sikiliza popote pale, lakini bila kusahau kusubscribe kwenye YouTube channel hapa Heaven Channel. Tunakwenda sawa. Haya ni matukio ambayo tuliyokwisha kuyapita, hatujaanza bado, tunaenda tu taratibu, mambo yatakuwa sawa. Naam, haya ni mambo yaliyokwisha kupita tuliyokwisha kuyaona, na sasa tunakuendelea. Baada ya miaka 400 ya njaa, baada ya miaka 400 wana wa Israeli wako utumwani kwa takriban miaka 400 baada ya kwenda Misri kwa sababu ya njaa, lakini baadaye yakawageukia. Inaitwa the Bible. Njaa ndio iliyowapeleka Misri, walikaa huko
400 years after Abraham,
baada ya miaka 400 baada ya Ibrahim, watu wakatoka katika nchi ambayo Mungu aliwaahidi au nchi ya ahadi, na wakaenda katika nchi ya Misri ambayo baadaye alikufa Yusufu na akafa Farao ambaye alikuwa anamjua Yusufu, akainuka Farao ambaye amjui Yusufu.
from the promised land. Here they've been enslaved. Abraham have become
Lakini Ibrahim alikuwa ameanza kuwa sasa mtu mkubwa sana, kama vile ambavyo Mungu alikuwa amemwahidi kwamba atamfanya kuwa na uzao mkubwa sana, ambao ni watu hawa hapa sasa wako katika upande ule wa Misri. Lakini pia kuna mwamba mmoja hivi tutamjua vizuri. We Musa,
You're not going to fight again.
hautaenda kupigana. Mimi nimekataa kupigana, lakini analazimisha kupigana. Haya, Moses huyu ni Musa ambaye pia alikatazwa kupigana. Tutaijua historia yake muda si mrefu.
The fighting between them has to stop.
Unajua mapigano kati yao inatakiwa yaache kabisa, wasiendelee.
To it.
Lakini mwanao ndo analazimisha kupigana na Musa. Musa hataki kupigana na Musa na kijana wake ambaye ni Ramses. Hawa hapa bana wanapenda sana battle kati ya Musa na huyu Ramses. Hawa watu wamekuwa pamoja.
Maybe my sister's favorite.
Wewe ni mtoto wa dada yangu tu, hauwezi ukaja kuwa Farao. Mimi ni Mungu, wewe huwezi ukawa mfalme wa nchi. Haya, huyu Ramses. Musa huyu hapa anamwambia mimi sitaki kupigana. Na kuomba na kuamrisha upigane. Musa akimwangalia sema huyu jamaa mbona naweza nikamfanyia, ngoja ananilazimisha, ngoja tutembee naye. Basi Musa alitembea naye.
Enough.
Nimesema inatosha. Wakati anasema inatosha akamchana. Akile kitendo kikamuuzi sana.
He needs to learn his place. You be Pharaoh.
Unatakiwa uulize. Mimi nitakuwa Farao.
You'd better
Sasa kama unataka kuwa Farao inabidi uwe na adabu sasa na cheo chako wewe.
This is your fault. You should never have let her keep him.
Lakini ni makosa yako, usingemruhusu amtunze huyo.
Of us.
Wewe sio mmoja wetu.
What's he talking about?
Mnazungumzia nini? Eh? Jamaa anamlaumu dada yake kwa nini amemtunza. Sasa unabidi umwambie tu ukweli kwamba wewe, mwambie tu mwanao ukweli kwamba yeye sio wa kwetu.
You
Wewe
come with me.
njoo unifuate. Basi kile kitendo kilimuumiza pia Musa. Kwa nini?
Tell me what?
Mama, unataka kuniambia nini?
What?
Mama, unataka kuniambia nini?
Moses,
Musa,
I love you like a son,
nilikupenda kama mwanangu,
but you're not my blood.
lakini wewe sio damu yangu.
You were born a slave.
Wewe ulizaliwa katika utumwa. Musa anaanza kupewa disi sasa alikokuwa. Anaambiwa miaka mingi iliyopita watoto waliamrishwa kuuawa na walikuwa wanakamatwa na wanatupwa katika mto Nile wauawe. Kwa hiyo watoto wote waliagizwa kuuawa.
He feared a rebellion. Your people were too many.
Lakini watu wenu, Farao aliyekuwepo aliogopa watu kuasi kwa sababu watu wenu walikuwa ni watu wengi sana.
I saved you.
Lakini mimi nilikuokoa wewe. Tena nilikuokoa kwenye kimashua kidogo kabisa mtoni, kando kando ya mto, ndio nikaamua kukuchukua na kukulea na kukufundisha kama mtu wa Misri. Lakini ukweli ni kwamba wewe Musa sio Misri.
Moses.
Wewe ni Myahudi.
Slave.
Wewe ni una sehemu yako ni katika watumwa. Ha? Basi imejulikana leo kwamba Musa yeye sehemu yake ni katika sehemu ile ya watumwa ambayo ndio hii hapa. Basi Musa ilibidi atoke mahali pale kwenda kuangalia kuona jinsi ambavyo anavyoteseka ndugu zake.
And a sister.
Lakini pia akamwambia wewe una ndugu na kaka yako anaitwa Haruni, lakini pia na ndugu yako anaitwa, dada yako anaitwa Miriam. Hawa hapa katika utumwa wanaendelea kutumikishwa. Kile kitendo kilikuwa kinamuumiza sana Musa.
Abraham.
Sasa amefikia hatua ya kujua kwamba yeye sio Misri, yeye ni mtumwa, kama vile ambavyo unavyohubiriwa Injili hapa, alafu unajijua kwamba wewe haufai kukaa katika dhambi, wewe unafaa kukaa katika neema ya Kristo Yesu.
He has deserted them.
Yaani maana yake inafaa uokoke. Upande wa utumwa sio sehemu yako, Misri si sehemu yako. Ilikuwa ni siku moja anaona Mwibrania anapigwa, kitendo kile kikamuuzi Musa, anapigwa na yale maumivu yakamuuzi sana. Unampigaje ndugu zangu? Ni sawasawa na wapendwa, wamesikia akapigwa kitu ala. Sasa kwa bahati mbaya akaondoka na ile jedi ya Musa au cheni ya Musa. Sasa Musa akawa amemuua Misri. Ni sawasawa na wewe tunaona hapa, hutaki kusikia Injili, tunaona shetani anakutesa na unazidi kuteseka katika dhambi. Sasa tunachoamua wainjilisti ni kwamba tunakuletea Injili ili uokoke, halafu hapo sasa tunakuwa tunampiga adui yako ili shetani akuachie, alafu urudi katika sehemu yako, katika position. Tunakwenda sawa. Haya basi, ule mwili waliuficha, lakini siku si nyingi ukaja ukabainika kwamba kuna mwili umefichwa. Lakini kibaya zaidi ukakutana na ile cheni au jedi ya Musa.
Hunt him down?
Tunaweza tukamwinda?
No.
Hapana, mwache aende.
Let him go. Right now.
Sasa hivi hana nguvu tena lolote.
Welcome to your new life!
Karibu sana katika maisha yako mapya Musa.
Nothing now!
Wewe uko wapi sasa?
Nothing.
Ah, wewe sio mkitu, wewe ni bure. Haya, Limomba linajiamini sana kwamba Musa sio kitu. Musa alitoroka na kukimbia. Ni katika mlima Sinai miaka 40 baadaye, yani 40 baadaye, miaka 40. Kwa hiyo Musa ameshakuwa baba na ameshaoa, ameshazeeka kabisa huyu hapa. Basi anatengeneza hema kwa ajili ya kuangalia kondoo wa baba mkwe wake ambaye pia ni Yethro. Tunakwenda sawa, baba mkwe upande ule wa Midiani katika mlima wa Sinai.
Your people
Sijajua kwa nini Musa wakati akigonga hivyo anakumbuka mateso ya watu wale, na sijajua kwa nini Mungu ameamua kumrudishia hii picha hapa kwa ajili ya kukumbuka. Ni sawasawa na wainjilisti wanapokuwa wamekaa au wachungaji wanapokuwa wamekaa wametulia, wakiwa wanawaza, wanaona kabisa dhambi ambazo zinavyotesa watu, ndio maana wanaamua kuja kuleta mikutano. Point ya msingi ni kwamba wewe usichukulie for granted, wewe uokoke kabisa. Hata unapoangalia movie, lengo ni la wewe kumjua Kristo na uokoke. Basi Musa aliamua kujificha sehemu na kutulia. Wakati ametulia, kuna mwanga mmoja ulitokea na sauti ikawa inamuita Musa. Basi ilibidi Musa atoke kwenda kuisikiliza sauti na hicho na huo mwanga umetokea wapi. Haya. Jamaa anahisi kama ni mawazo yake au ni nini? Basi alivyotoka nje aliona maajabu sana.
Moses.
Musa.
I'm here.
Nasema mimi niko hapa.
The God of Abraham
Mimi ni Mungu wa Ibrahim na Yakobo.
and Jacob.
You are real.
Wewe ni halisi?
I have seen the misery of my people,
Anasema nimeona mateso ya watu wangu na ya wanayoyapata kutoka kule kwa Farao.
Pharaoh.
How can I set them free?
Na mimi nawezaje kuwaokoa?
I'm not a prince now.
Mimi sio mwana mfalme sasa, nishatoka kule.
I will be with you.
Mimi nitakuwa pamoja na wewe. Basi Mungu alimwagiza Musa aende Misri kwa sababu ameona mateso ya watu wake. Ni sawasawa na mtumishi wa Mungu anapoona, anapoleta mkutano, maana yake Mungu ameona mateso yako, ndio maana anakuletea Injili. Lakini pia unaangalia movie hapa, Mungu amekuletea Injili.
Free.
Basi Musa alipewa maelekezo, ilibidi aende kwenda kuwaokoa wana wa Israeli na kuwatoa katika mikono ya mateso ya dhambi. Sisi tunaleta Injili ili kuwatoa watu katika shida.
On the throne.
Basi kuna mwanaume mwingine katika ufalme sasa.
Moses' old rival is now Pharaoh.
Yaani yule ambaye waliokuwa na Musa ambao walikuwa wanapigana sasa amekuwa Farao ambaye ni Ramses. Lakini pia ameshapata mtoto wa kiume.
Thank you, Father.
Asante sana baba.
You'll have an army of them.
Na wewe siku moja utakuwa na jeshi kubwa sana na utaongoza hii nchi. Haya. Pande wa pili sasa. Kumbuka Musa sasa yuko huko anakuja kwa ajili ya mission ambayo amepewa na Mungu. Yes, mateso watu wanaendelea kuyapata. Dhambi sio nzuri. Hii ni mfano tu wa dhambi ambavyo zinavyotumikisha watu sana. Yaani huu ni mfano tu wa dhambi. Dhambi sio nzuri. Unakuwa mlevi, unakuwa mzinzi, unakuwa mvuta sigara, yaani unakuwa na mtu ambaye hufanyi mambo ambayo yampendeza Mungu. Sasa Yesu yupo kwa ajili ya kukusaidia. Musa ameenda kwa ajili ya kuwaokoa. Ni sawasawa na mchungaji au mwinjilisti anayeweka mkutano au mkukubilia, amekuja kwa ajili ya kukupiga injili. Lakini anaangalia, anaona mambo yanazidi kuwa ni yale yale, alafu na ni mateso yale yale yanazidi kuongezeka. Wana wa Israeli wanazidi kulia. Basi wakati yuko pale anashangaa kuna mama mmoja akamuona akamshushia kipigo. Wewe nenda kazini. Nenda kazini bana. Ya wewe. Basi kuna kijana mmoja alipomuona ilibidi aende, samahani, samahani tafadhali nakuomba. Musa alimwangalia. Wewe ngoja.
What are you doing? Trying to get someone beat?
Unafanya nini? Utaumizwa wewe hapa.
Who are you?
Wewe ni nani?
What are you doing here?
Na unafanya nini hapa?
Moses.
Mimi naitwa Musa.
Moses.
Musa?
You are Moses.
Wewe ni Musa.
I need to see your elders.
Natamani kuona wazee viongozi wako au wazee. Haya. Musa alitamani kwenda kuona wazee. Basi kijana akamwambia twende sasa nikupeleke kwa wazee ambao unataka kuwaona. Basi bila kupoteza time.
Moses.
Nimekuja na mtu anasema anajiita Musa.
The runaway prince.
Mwana mfalme aliyekimbia, si ndio?
Wanted for murder.
Kwa sababu aliua, alikuwa anatafutwa kwa kuuawa.
Or who you say you are.
Wewe kabla hujasema wewe ni nani, unatafuta nini hapa?
God has sent me.
Mungu amenituma.
I am here
Mimi niko hapa
to set you free.
kuwaweka huru.
God has sent you.
Mungu amekutuma?
Sent me.
Mungu amenituma.
Speak to you.
Amesema nije nizungumze na nyie.
Have you forgotten God?
Kwamba mmemsahau Mungu?
Even if you have,
Hata kama mmemsahau,
he has not forgotten.
Lakini yeye hajawasahau nyinyi. Hajawasahau kabisa.
He's the only God we have to fear.
Ni Mungu mwenyewe ambaye Farao ni Mungu pekee ambaye tunatakiwa tumuogope.
Created the earth.
Wewe namzungumzia Mungu aliyeumba mbingu na nchi.
Sea.
Bahari na vitu vyote. Huyo ndiye ninayemzungumzia hapa, sio Farao.
Pharaoh? All God.
Sasa mtachagua kati ya kumwogopa Mungu au Farao.
He isn't. He's my brother.
Basi Haruni akaja akasema huyu ni ndugu yangu. Haruni. Bas.
Ameshapata sehemu ya kuanzia. Amekutana na ndugu yake anaitwa Haruni.
God sent me a dream.
Mungu ameniambia katika ndoto kwamba utakuja na lazima tuongozane katika hii kazi ambayo amekupa. Basi huyu ndo dada yetu anaitwa Miriam. Sasa hivi Miriam ana watoto. Haya kaka. Basi wakafurahi kumwona Musa.
My children.
Hawa ndio watoto wangu hawa ambao Miriam amepata watoto. Haya.
My people.
Watu wangu. Huyu mzee sijamjua kwa nini anachukia chukia na ana hasira hasira, ila tutaelewa baadaye. Sisi ni watu wa Mungu. Sisi ni watu wa Mungu. Waisraeli wamechoka.
It's his son you'll have to deal with now.
Unatakiwa ushughulikie hili sana mapema.
Pharaoh even see you.
Na sidhani kama Farao anataka kukuona.
He'll want to see me.
Na atatamani kuniona tu pia Farao. Basi Musa kesho yake bila kupoteza time alikwenda kumwona Farao moja kwa moja katika jumba la kifalme la Kimisri. Hey, Farao ilibidi ashangae kwanza kumwona Musa. Basi Musa bila kujali alimfuata yule dogo wa Farao, mtoto wa Farao, akamwita. Dogo anaangalia, niende, nenda, unaona hii alama hii? Alimpaga kipindi kile bado wanapigana, akiwa bado wadogo wadogo.
You have a son.
Sasa hivi una mtoto.
An heir. Our dynasty will last forever. Why are you here, Moses?
Musa, kwa nini uko hapa? Farao alimuuliza swali, kwa nini kwamba Musa yuko hapo? Mungu.
God saved me.
Mungu aliniokoa na akanituma.
Yes.
I come to demand.
Nimekuja kulazimisha kuachia watu wake, sio ombi.
Release his people.
Hiyo ni amri.
Demand.
Amri?
Let my people go.
Waache watu wangu waende.
You always were a fighter, Moses.
Yaani siku zote wewe unakuwa ni mtu wa ajabu sana Musa. Eh?
If you defy God, you will be punished.
kama unampinga Mungu, Utaadhibiwa.
You return after all these years to
Yaani umekuja miaka yote ikupita, umekuja kunitishia, si ndio? Na huyo Mungu wako.
Is it your invisible God?
Na huyo Mungu wako ambaye haonekani, si ndio?
The one who abandons his
Ambaye pia ambaye amewaacha watu wake wateseke, wapate shida, wasumbuke, ambaye sio wajali watu wake, alafu unakuja unaniletea mimi, mnaniletea mimi amri amri.
is from his
Eh?
Teach them who God is.
Hebu wafundishe kwamba Mungu ni nani. Basi Musa akapigwa.
I am God.
Mimi ni Mungu.
I am God.
Mimi ni Mungu. Farao akapiga kelele akasema kwamba yeye ni Mungu. Unasema wewe ni Mungu? Haya, tutajua baadaye kama wewe Farao ni Mungu kweli au ni nani. Twende vizuri mtazamaji. Mtu mwingine anapiga kelele anasema majini ana nguvu au mganga ana nguvu, tutajua leo wazi wazi. Huyu Mungu bana anayejiita Farao. Farao sana anajiita Mungu, amelala. Anaogelea katika ziwa pale anajisafisha. Musa akasogea. Kuna mmoja kati ya vibaraka anaendelea kumkatisha tamaa. Musa, unajua Farao atakuja kutuangamiza. Unajua wewe usifanye mambo yako unayotaka kuyafanya, na yule pale sasa hivi anaoga.
What should we do?
Tufanyeje sasa Musa? Nyie subirieni.
All of you.
Wote.
Trust in God.
Mwaminini Mungu.
Was over there.
Farao yule pale.
If he didn't listen to you when you were
Kama akukusikiliza wakati mkiwa pamoja, atakusikilizaje sasa hivi?
You will see.
We tulia, utaona. Haya. Watu wakakubeza beza, alafu nakwambia tulia, alafu utaona.
Stop.
Hebu nichukua fimbo yako kaka.
What?
Nenda kaigusishe kwenye maji. Alafu tutaonyesha kwamba Mungu ni nani. Si anajiita yeye ni Mungu. Mungu gani anaoga? Haya. Farao kapiga kelele kasema yeye ni Mungu. Haya. Basi Musa alichokifanya ni kuinua ile fimbo yake na kumnyoshea Haruni. Hasa Haruni akachoma fimbo yake kwenye maji.
Kitendo cha kuchoma fimbo yake, maji yote yakageuka kuwa damu. Haya, oh ya ya ya, damu. Sanajiita Mungu. Haya, wakati Farao anaoga pale, Mungu Farao anajiita Mungu huyu hapo. Sasa maji yamegeuka kuwa damu. Wewe Farao, wewe Farao, toka kwenye maji, kuna damu. Hey! Oi, damu nini? Damu wewe Farao, toka jamani, wewe mfalme wetu, toka kwenye maji. Hapo Musa anamwangalia tu, anasema wewe bado kidogo sana.
You are not a god.
Wewe sio Mungu bana, wewe tu ni mtu wa kawaida ambaye choka mbaya.
And you will set my people free.
Na utawaacha watu wa Mungu kuwa huru. Farao ameshachukia. Farao amejaa damu, utafikiri kaua. Wewe mniache, wewe tokeni hapa. Wewe hapa. Akaangalia akasema, wewe Musa wewe. Alijua Musa ndio kafanya. Basi wakapongezana. Joshua akabaki anashangaa. Hichi kitendo hichi sijawahi kukiona.
Do you doubt?
Una mashaka Joshua?
All my life, I have been Pharaoh's.
Maisha yangu yote nimekuwa mtumwa,
I will never be a slave again.
lakini sitakuwa mtumwa tena.
God is with us.
Mungu yuko pamoja na sisi. Ni sawasawa na wewe ukimwamini Yesu hautakuwa mtumwa tena.
Beginning. Our Lord
Baada ya Farao kukataa, ndipo sasa yale mapigo 10 yakaanza kumkuta.
to change. Go.
Musa anamwambia tu waachilie watu waende. Farao ameendelea kufanya moyo wake kuwa mgumu, na the more anavyoendelea kufanya moyo wa Farao moyo wake kuwa mgumu, ndivyo maajabu yanazidi kutokea ya hapa na pale. Nimesema hapana, hapana, hapana. Haya, watu wanaugua, watu wanapata shida. Farao anazidi kukataa, anazidi kuletea taifa lake shida. Kakataa kabisa kuachilia watu wa Mungu. Nzige hawa pa.
Come away! Master!
Master jamani, wewe nzige. Farao anagoma, sitaki mwende. Haya basi, ilikuwa ni siku moja, usiku wa manane, wakiwa wametulia pale, wanasubiri majibu kutoka kwa Musa, nini ambacho Farao amekisema. Je, amewaruhusu au amewakatalia?
Moses,
Musa,
what is Pharaoh's answer?
Farao anasemaje?
Now.
Anasemaje? Atatuachia sasa hivi? Hapana,
He refuses.
amekataa tena.
Again.
Give up, Moses.
Wewe Moses, hebu kata tamaa. Kwa nini unang'ang'anizia mambo ambayo hayawezekani? Wewe kasema subirieni, kuna jambo moja ambalo Mungu anataka kulifanya la ajabu sana. Hili ndio litakuwa la mwisho. Na akishalifanya ile amefanya. Watu wakakaa kwa makini. Nini tena hicho?
Soon there will be a final plague.
Mwisho kutakuwa kuna jambo moja la mwisho ambalo Mungu atalifanya.
Of death is coming.
Na kifo kinakuja.
Every firstborn son.
Na kila mzaliwa wa kwanza lazima afe. Ati mzaliwa wa kwanza lazima afe.
Next time on the Bible.
Basi mimi sina la ziada. Tutakwenda kuangalia tu kinachofuata baadaye katika the Bible. Haya, mzaliwa wa kwanza anatakiwa kufa. Mimi niseme sina la ziada, nikupeleke moja kwa moja katika episode inayofuata ya picha kali kabisa, episode ya 4. Tunakwenda taratibu taratibu, ni kwa imani kwa namba 06 28 841 850. Unapata vitu vyote vinakwenda sawa kabisa. Kwa msaada wa Bwana tunatenda yaliyo makubwa. Tunakwenda katika episode inayofuata, episode nzuri kabisa ya picha nzuri hii hapa inaitwa The Bible, ikiwa ni sehemu ya 3 tunamaliza, lakini pia tunakwenda sehemu ya 4. Mungu akubariki na kukutunza tena. Tukutane katika sehemu inayofuata ya picha kali nzuri kabisa. Usisahau tu kusubscribe, kulike, kucomment, kushare, lakini bila kusahau kumtafuta Manota, mambo yanakwenda sawa kabisa. Lakini bila kusahau kusikiliza Heaven FM Radio, mambo yanakwenda fresh kabisa, na Mungu anatuinua na kutusaidia. Twende sawa katika bonge moja la picha kali ile hapa, picha nzuri kabisa ya kueleweka.
She's a Philistine.